Vijana he he he. Thank you so much. Kwa majina naitwa Mr. Robert Makoha Wangoho, Rais wa Bunge la Mwananchi la Nakuru County. Mwanzo kabisa, warning yangu inaenda kwa jamaa mmoja anaitwa Johnson Sakaja katika kaunti ya Nairobi. Kaunti ya Nairobi ni one of the biggest counties in Kenya, na kaunti zingine za huku chini zinafaa kufanya benchmarking kwa kaunti ya Nairobi, lakini kaunti za chini zitajifunza kwa kaunti ya Nairobi vipi iwapo governor of the caliber of Johnson Sakaja anachukua sewage, anakuja na hiyo sewage na anamwaga hiyo sewage katika mlango ya Kenya Power and Lighting Company.
Amwambiwe. Shindwe.
Huyo ni kiongozi, mtajifunza kwake. Alafu tukiwaambia ya kwamba Babu Owino ndiye anatakikana kuwa gavana wa kaunti ya Nairobi, mnaanza kusema Baba Raila Amolo Odinga ameendorse Sakaja. Hatukatai baba akiendorse nafaa tufuate, lakini baba ameendorse Sakaja amwage sewage kwa milango ya Kenya Power, wananchi wakiona, tukimpigia makofi. Kama kuna jambo ambalo limefanyika la aibu kubwa, ni lile jambo ambalo Johnson Sakaja amefanya. Sasa ukienda ukimwaga sewage kwa sababu unadaiwa 3.1 billion Kenya Power fee in arrears, badala ulipe, badala mkae chini mnegotiate na Kenya Power.
Iwe. Ali.
Hiyo ni parastatal nyingine ambayo inaleta ushuru katika taifa letu la Kenya. Lakini wewe wakati unaandikiwa barua hulipi pesa, wakati wanafanya disconnection of power to our respective offices, badala ya kusolve in a democratic manner, in a humane manner, wewe unapigia vijana wachukue mafu ya binadamu waende wamwage kwa ofisi ya Kenya Power.
Shindwe, ashindwe.
Wewe ni mtu mnatuambia atakee nini gavana wa Nairobi?
Shindwe.
Babu Owino oye! Babu Owino oye! Babu Owino atachukua kiti ya Nairobi County Governor asubuhi na mapema,
Achukue.
kwa sababu ako na akili, mwili kidogo, akili mingi sana.
Mingi.
Ndio maana huwa naambia watu, uongozi sio kuwa na tumbo kubwa, uongozi sio kuwa mrefu.
Akili.
Unaweza kuwa mrefu na tumbo kubwa, lakini unatumia strong tea kwa kichwa, hiyo sio akili. So Johnson Sakaja, wana Nairobi wangapi wanatumia fiber optic katika mitandao yao ya kila siku kufanya kazi kwa maofisi na businesses zao, ambapo at the end of the month utaenda ukusanye revenue, alafu umekataa kulipa stima, wakikukatia stima wewe unaenda unakata waya za fiber optic.
Ashindwe.
Kiongozi mgani huyu? Umekataa kulipa pesa, unakatiwa stima, wewe unaenda unakata maji ambayo staff wa Kenya Power wanafanyia kazi.
Bandia.
My friend, kama Aden Duale ako UDA na amekukondemu, lazima nikukondemu. Unakosea wana Nairobi. Wewe ukiamka asubuhi ukiosha barabara za jiji la Nairobi, unasaidia mwana Nairobi na nini? Na ndio mimi nilikuwa naambia Waluhya na Wajaluo wanaishi kaunti ya Nairobi, endorsement is a good thing from Right Honorable Raila Amolo Odinga, lakini where possible mtu asimee pembe just because anajua Raila Amolo Odinga anamunga mkono. Wakenya ambao wanaishi Nairobi County, which is a cosmopolitan county, watakuondoa katika kiti. Niko very sure Sifuna akishikana na Babu Owino, au ni Wajaluo wa Nairobi na Waluhya wa Nairobi, watakutoa mzee.
Watolewe.
Sakaja anaitwa Johnson Sakaja Kosgei. Kosgei ni Mluhya. Kwa tunaambiwa Sakaja ni Mluhya wa Nairobi. Kosgei ni Mluhya. Kosgei anakuja kumwaga sewage katika milango ya Kenya Power.
Ashindwe.
Kosgei anakuja anachoma Marikiti Market wakati walikuwa wanazozana na Gachagua. Sasa huyu mtu wakati amesikia Raila akasema Sakaja ni kijana yangu, sasa anafanya kila kitu na kiburi. After one day akiona viongozi kama Mike Sonko wamemcondemn, Ndiye anaanza kusema ati it was wrong, ati vijana wangu wakamwaga sijui sewage hapo. Bwana Sakaja, hapo umekosa sana. You should not only apologize, but you must substantiate and withdraw the statement you made yesterday, terming it a mistake when you are the one who ordered the action to take place.